Mwishoni mwa mwaka jana tumeshuhudia wasanii wengi sana wakiachia kazi kwenye kufunga mwaka, lakini pia wengine wakiandaa show sehemu mbalimbali kwa sababu mwaka unaisha. Tunaona wasanii wakimaliza mwaka kwa namna mbalimbali. Sasa miongoni mwa watu ambao waliumaliza mwaka vizuri ni msanii kutoka Next Level Music. Hapa namzungumzia Mac Voice. Yeye bwana alituachia na double release. Aliachia kazi mbili kwa mpigo kwenye kufunga mwaka, na kama unakumbuka vizuri kazi yake ya mwisho ambayo alitoa mwaka jana ilikuwa ni Sikuachi. Alimpa kolabo Kusa, bonge moja la kazi, aliachia video moja kwa moja. Baada ya hapo ikapita kama miezi mitatu hivi mpaka minne, kuna ukimya fulani ulipita hapo, lakini akaona basi kwenye kumaliza mwaka aachie kazi mbili, double release. Na hapa kazi ya kwanza inaitwa Ukinichiti. Hii aliachia baadaye. Sasa baada ya siku moja tena, kesho yake akaachia kazi nyingine, hii inaitwa MUONGEZE. Sasa katika hii MUONGEZE amempa kolabo RAYVANNY, bonge moja la kazi vile vile. Kwa hiyo ni kazi mbili ambazo amezitoa, lakini video bado, hizi ni audio pekee, ni lyric video. Kwa hiyo ameachia tu kazi mbili, moja ikiitwa Ukinichiti na nyingine ikiitwa MUONGEZE, zikiwa zimetoka mwishoni kabisa mwa mwaka jana kwenye kufunga mwaka. Akaona asimalize mwaka hivi hivi, aachie kazi mbili kwa mpigo. So kilichobaki hapa ni video tu kwenye kazi hizi, video ya Ukinichiti na video ya MUONGEZE. Tusubirie tuweze kuona video zinatoka lini. Lakini kama umesikiliza kazi hizi, niambie umezionaje, mtazamo wako ni upi kwa kazi mbili za Mac Voice? Tuambie maoni yako, lakini pia kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donut Esco Donut. Mwamba.
Oh yeah.
Donut Esco Donut. Mwamba.
Oh yeah.